Leo tutaangalia njia kuu mbili za kupata kichwa cha habari kinachobamba kwa ajili ya post yako. Kama ambavyo tumeona katika vipindi vilivyopita, tumeona umuhimu wa kuandika kichwa cha habari kinachobamba kwa sababu asilimia kubwa ya wasomaji wako wengi huwa wanaishia kusoma kichwa cha habari tu, na pale ambapo kichwa cha habari kinaposhindwa kuwabamba basi huwa wanaendelea na mambo mengine na kuachana na post yako, na hivi jambo kama hili linasababisha ukose watu ambao watasoma post yako mpaka mwisho. Na kama ilivyo kawaida katika uandishi wa content au uandishi wa nakala za usokonishaji au copywriting, mwishoni ndiko ambako tunaweka call to action, tunaweka wito wa kualika wasomaji wetu ama wateja wetu tarajali waweze kufuata hatua ambazo sisi tunataka wafuate, kama kusubscribe, kama kudownload ebook, kama kuandaa ama kujiandikisha kwa ajili ya event inayofuata na vitu kama hivyo. Basi leo tutaangalia namna mbili ambazo zitakusaidia kupata kichwa cha habari bora. Namna ya kwanza, utaweza kupata kichwa cha habari bora kwa kuwaibia waandishi wenzako. Ndio, unaweza ukaiba kichwa cha habari na ukakiboresha. Ni mambo ya kawaida kabisa katika dhana ya uandishi wa content au katika ulimwengu huu wa media. Neno kuiba linaweza lisiwe zuri sana, lakini ndivyo ambavyo inatokea, na ndio maana si mara chache sana unaweza kuona taarifa ambayo inaripotiwa na Millard Ayo ikiwa mic iliyotumika ni ya DW. Unaweza kuona pia media mbalimbali zikiwa zimeripoti taarifa ambayo mtu wa kwanza kuichukua taarifa hiyo au chanzo cha taarifa hiyo katika ulimwengu wa media si medium hiyo ambayo inaripoti hiyo taarifa. Kwa hiyo sitazungumzia sana kwenye media, nitazungumzia sana kwenye masuala mazima ya content writing, kwamba unaweza ukaiba kichwa cha habari. Tunaweza kuona namna ambavyo unaweza ukaiba kichwa cha habari na ukatengeneza engagement katika social media zako. Ziko namna tatu za kuiba kichwa cha habari ama sehemu tatu ambazo unaweza ukaiba kichwa cha habari na kukiboresha. Sehemu ya kwanza ni magazeti. Magazeti yanaandika vichwa vya habari ambavyo vinawafanya watu wafungue kurasa inayofuata. Na katika utaratibu wa magazeti, ili ufungue kurasa inayofuata unalazimika kununua gazeti. Kwa hiyo namna rahisi ya kumshawishi mtu ili aweze kununua gazeti ni kuhakikisha kwamba ile front page, ile kurasa ya mbele ambayo inakuwa na vichwa vya habari, basi vichwa hivyo vya habari vinakuwa vya kuvutia, ili sasa mteja aweze kuvutiwa na kutamani kusoma mwendelezo wa habari hiyo ambayo iko ndani ya gazeti. Na hivi si marahaba hivi utakuta kumekuwa kuna kichwa cha habari kinachovutia na maelezo machache ambayo nayo pia yanavutia, yenye shabaha ya kumsukuma mtu kununua gazeti, na ukakuta kwamba kwa taarifa zaidi soma ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Sasa ili uweze kusoma ukurasa wa 8 wa gazeti hilo, unapaswa sasa kununua hilo gazeti. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwandishi maudhui mkubwa au mwandishi wa content mkubwa, usiadharau magazeti, kwa sababu wanaoandika na kuhariri magazeti wana utaalamu kabisa wa masuala haya ya namna ya kuwavutia wasomaji kwa kutumia kichwa cha habari. Kwa hiyo hakikisha unayatafuta magazeti na unaiba vichwa vya habari vya magazeti na unavifanyia optimization, yani unaviboresha ili viendane na kile ambacho wewe unakiandika. Njia ya pili ya kuiba kichwa cha habari ama sehemu ya pili ambayo unaweza ukaiba kichwa cha habari ni kwenye tovuti, websites. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye websites mbalimbali, hasa zile ambazo zina much traffic, yani kuna mwingiliano wa watu wengi, kuna mbubujiko wa watu wengi, watu wengi wanakimbilia katika hizo websites kusoma taarifa mbalimbali. Kwa unaweza kuona kwamba ni nini watu kinawavutia kwenye website fulani mpaka wakawa wanasoma na wakawa wamejazana huku. Kwa hiyo unaweza pia ukapata kichwa cha habari kizuri kutoka kwenye websites na ukakiiba na ukakirekebisha ili sasa kiendane na kile unachokiandika wewe.
Lakini sehemu ya tatu ambayo unaweza kuiba kichwa cha habari kinachobamba ni katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukaenda Facebook kwa mfano, ukaenda kuangalia makala ambazo zimesomwa na watu wengi, ambazo zina comments nyingi, ambazo zina likes nyingi. Then ukajifunza kichwa cha habari ambacho kimetumika na jinsi kilivyoandikwa. Kwa hiyo unaweza ukaiba kichwa cha habari na ukakiboresha ili sasa kiendane na wewe. Na njia nyingine ya mitandao ya kijamii, sehemu ambayo unaweza ukaiba kichwa cha habari, na naenda kukuonesha mifano kabisa, ni katika mtandao wa YouTube. Katika mtandao wa YouTube naweza nikakuonesha hapa mfano wa hawa YouTubers mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo. Nafikiri utakuwa unamfahamu Alex Hormozi, mtu ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni influencer mkubwa sana kwa sasa duniani, hasa katika ulimwengu wa usokonishaji na mauzo, na ana subscribers zaidi ya milioni 2.7. Sasa Alex Hormozi aliposti video yenye kichwa cha habari kinachosema 13 years of brutally honest business advice in 90 minutes. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba anataka kutema ukweli wote unaohusiana na biashara kwa muda wa dakika 90 tu, na manake yote aliyojifunza ndani ya miaka 13 anataka ashare na wasikilizaji wake ama wafuatiliaji wake ndani ya dakika 90. Lakini baadaye tunaweza kuona video nyingine, kwa mfano hii, naye anasema kwamba hii ni video mpya. Yeye anasema kwamba 13 years of no BS business advice in 37 minutes. Manake anaonyesha kwamba yeye anataka kuelezea masuala yanayohusiana na biashara ambayo yametokana na uzoefu wake wa miaka 13 iliyopita. Manake hapa anatema madini tu, hakuna takataka, hakuna bullshit, BS. Kwa unaweza kuona huu naye amechukua kichwa cha habari cha Alex Hormozi na amekiboresha. Lakini pia unaweza ukaona kichwa cha habari cha hii video ya YouTube, yeye anasema kwamba 10 years of no BS content marketing advice in under 20 minutes. Kwa unaweza kuona huu naye anaelezea uzoefu wake wa miaka 10, manake hapa anatema madini tu, hakuna bullshit. Kama huyu pia ametumia neno no BS in 37 minutes. Huyu naye ametumia no BS chini ya dakika 20 atakuwa anaelezea hapo. Pia tunamwona huyu dada naye anaelezea kwamba 15 years of no BS fitness advice in under 15 minutes. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye anaelezea uzoefu wake kuhusiana na masuala ya mazoezi ya mwili ama fitness, anatoa ushauri ndani chini ya dakika 15 na atakuwa anatema madini tu, hakuna takataka, hakuna bullshit. Kwa hiyo unaweza kuona hapa baadhi ya hawa watu wameiba hivi vichwa vya habari na wakaviboresha na wakavitengeneza kwa namna ambavyo inawafaa wao. Kwa hiyo ninaposema njia ya kwanza ya kupata kichwa cha habari bora ni kuiba kichwa cha habari bora kutoka kwa watengeneza maudhui wengine, hicho ndicho ambacho namaanisha. Kwa hiyo kuanzia leo, kabla hauja andika content yako au ukipata wazo la kuandika content yako na kichwa cha habari fulani, nenda kwenye mitandao ya kijamii, kaangalie aina ya kichwa cha habari ambacho nataka kuandika, nani amekiandika vizuri, engagements ilikuwaje, viewers wanasemaje, comment zilikuwaje. Kwa hiyo hapo utakuja kuelewa kwamba kichwa cha habari hiki kinafanya kazi na watu wengi wanavutiwa, lakini vile vile algorithm ya social media inaonesha hicho kichwa cha habari kwa watu wengi. Kwa hiyo hii ni njia ya uhakika kwamba unatumia kichwa cha habari ambacho tayari kimeprove kwamba kinafanya kazi vizuri.